Sasa nina wazee wa mitaa ambapo wamekuja mahali hapa siku ya leo, na ningeomba msimame hapa mbele niwa introduce. Wazee wa mitaa wameng'ara, wako na uniform.
Ya haki za kibinadamu, lakini sasa leo sio maneno ya haki ya kibinadamu haswa sana, tunaleta injili, injili ya sheria. Niko na timu yangu hapa, watajiintroduce na waseme lengo, lakini sisi tumekuja hapa kwa injili ya maneno ya sheria. Asanteni.
Bwana DCC, ma chiefs retired and serving, wazee wa mtaa, wakaaji wa huko, habari yenu? Mko wazima? Yeah. Vile nilifika hapa, kitu ya kwanza niliambia Mungu asanti kwa sababu mvua imenyesha na mahindi nikiangalia hivi nafurahi tu. Amen. Amen. Hiyo tu ndio kitu cha kwanza. Then kitu cha pili nikakuta watu wale wanafurahia. Ukikuta watu ya furaha unajua ni watu wa kuleta maendeleo. Si mjipigie makofi. Tutazungumza mengi kwa sababu mimi ni wakili, nafanya kazi na human rights, tena mimi ni mediator. So nilitumwa hapa na judiciary nikuje nizungumze nanyi kwa sababu ile kazi inafanywa na DCC kupitia kwa hao wazee wa mtaa imetukuza huko, mpaka tukasema tutarudi huku ili tuzungumze nao, wabebe mzigo zaidi ya kusaidia kusuluhisha shida. Zimekuwa mzigo huko, zimekuwa mzigo kubwa, mpaka tumesema kule zinatoka mpaka kuwe kuna suluhisho kwa vijiji. Asante. Mimi naitwa Angu.
Letea tuelewe mambo yetu ya kisheria, mambo ya mahakama zitaendeshwaje hapa kwetu nyumbani. Kwa majina ni Mr. Maura Joseph. Asanteni.
Bwana DCC, retired chief, chiefs of present, retired chiefs, village elders, wakaaji wa area hii, hamjamboni? Mbona mna sauti kama mmechoka? Hamjambo?
Yeah.
Sawa. Pia mimi niko kwa hii team ya Centre for Human Rights and Mediation, na vile umeelezwa na wakili mwenzangu ni kwamba tumekuja pia kueleza maneno ya legal aid, kwamba ukitaka kwenda kotini namna jinsi gani unaweza pata msaada, sababu watu wanasema kwamba justice ni expensive. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Ukweli?
Kweli.
Ukiwa na 200 unaenda mahakama ama unanunua maziwa?
Maziwa kwanza.
Maziwa kwanza. Mboga. Sawa. Sasa leo tutakuja kuambia jinsi ya kuzunguka, mkakati mpya. Sawa sawa. Mimi naitwa Janet Cheruto, pia mimi ni wakili.
Bwana DCC, wazee wa mitaa, chief na wakaaji wa hapa, mjambo. Kwa majina naitwa Priska Cherotich, pia nafanya katika Centre for Human Rights, nami nawafanyia hesabu.
Bwana DCC, chiefs na wazee wa mtaa, mjambo. Majina naitwa Edith Nyambura, nafanya na hii group yangu ya ofisi ya Human Rights upande wa paralegal.
Hamjambo. Bwana DCC, wageni, all protocols observed. Tumekuja hapa kuwatangazia injili juu ya sheria na njia mbadala pia ya kuweza kutatua hizi kesi ama hizi mashida huku mashinani. So tunawashukuru sana.
Bwana DCC, retired chiefs, ladies and gentlemen, habari zenu? Akatak tugul ngele kabisa le chamgei. Mimi ni mwanafunzi Moi University, niko natembea na hii team na tutajuana mengi baadaye. Barikiwa.
All protocols observed. Habari zenu? Kwa majina naitwa Naomi Wanjiru, mimi ni M&E officer CHRO.
Bwana DCC, wageni wetu na hamjambo. Kwa majina naitwa Sylvia Soita, nafanya na hii team ya Human Rights. Leo tumekuja kuwatembelea, kuwahamasisha kuhusu sheria, na nyi pia mtuzungumzie, mtuambie shida ambazo mnapata mkitafuta nini, justice. Kwa hivyo nimefurahi kufika hapa na tunatumaini ya kwamba tukizidi kuongea tutapata njia ya kuwasaidia. Kwa majina naitwa Sylvia Soita na mimi pia ni wakili.
Na kesi iko kotini. Jaji atafanya uamuzi namna gani?
Na wewe mlalamishi hujapatiwa nafasi ya kujitetea ama kusema jambo fulani bado litendeka.
Imetajwa mara ya kwanza, alafu inatakana iende tena kwa hearing, yaani ianze kuzungumziwa. Saa ile inapozungumziwa, siku ya kwanza mnaenda, siku ya pili inaahirishwa, inaahirishwa.
Kama ngoja kwanza nijibu swali yako ya pili. Kama mtu hataki kuja kotini na hapa na makosa na inathibitika ya kuwa umepewa summons na kila kitu, si koti inaendelea inaamua, then inakupea order ya kwenda kufurusha yeye. Nini unaogopa? Kuwa na nguvu. Inatakiwa iende mediation ndio iishe haraka. Hizo huwa tunapeleka kwa labor officer, anawasikiza wewe na mwajiri wako, anapeana report kotini. Wamesomea mambo ya kufanya nini? Ya kusuluhisha kesi. Ni kesi ile uitishe jaji vile koti atataja next afanye nini? Apeleke mediation.
Hata kama imechukua miaka 20.
Hata kama imepeleka 20, tunakaa kama mediators tunamaliza. Unga. Unaosha mkono kama nani kwa Biblia? Pilato alifika mahali akasema kimeuma. Mwenyewe muende mbele. Wakifika huko koti itasema tumeona mahali mlienda mediation mkashindwa, watasikiza kesi. Na ukifika mbele ya koti, koti haikuhurumii.
Kwa ufupi tu kuhusu legal aid. Legal aid ni, kwa kifupi, legal aid ni saizi venye serikali iko, si tunajua tuko na constitution mpya. Though ni ya 2010, lakini unajua hata kama bado saizi bado tunaita the new constitution. Kwa hii new constitution tunajaribu kuhakikisha, serikali inajaribu kuhakikisha kwamba kila mwana Kenya anapata kitu inaitwa nini? Justice. Anapata nini? Haki. Si ndio? Kila mwana Kenya anapata haki. Na hii haki tulisikia hao majamaa waliongea mara ya kwanza walisema ati lawyers were expensive. Si ndio? Yes. Tunasema tukasema ni kama tunasema justice is expensive. Si ndio? Kwa sababu the process ya kupata hiyo justice pia inakugharimu saa, mfuko, rasilimali, process yote pia is quite expensive, si ndio? Ndio maana kwa hii constitution ya Kenya under article 48 walijaribu kuongea kuhusu issue ya access to justice kwa kila mwana Kenya. Na wakasema kwa sababu sisi Wakenya wote mifuko yetu haitoshani. Si ndio? Mifuko yetu haitoshani. Sasa kwa wale ambao hawajiwezi, serikali ilipanga mikakati ya ku come up na kitu inaitwa legal aid, kusaidia Wakenya ambao hawajiwezi kupata nini? Haki. Unanielewa? Yeah. Kusaidia Wakenya ambao hawajiwezi kupata haki. Kwa hii legal aid, legal aid haimaanishi tu kwenda kotini peke yake. Legal aid inaweza kuwa hata legal advice. Unaweza taka tu mawaidha tu kuhusu swala fulani la sheria. Hiyo legal advice pia ni legal aid. Kusimamiwa na wakili kotini, legal representation, hiyo pia ni legal aid.
Ananiambia ngoja, mimi naenda kotini saa 8 tukutana hapa. Nikienda saa 8 pale haonekani. So vitu kama hiyo nitafanya nini?
Unaenda kuomba court useme unataka kutafuta wakili mwingine.
Watanikubalia, eh?
Watakukubalia.
Asante.
Inafaa ujue pia kama umechagua wakili kukusimamia kwa kesi, you are not condemned kubaki na huyo wakili for life.
Alafu
Ukisikia, ukihisi kwamba wakili hakushughulikii venye unataka, wewe pia uko na right ya kwenda kuomba utafute ya nini wakili mwingine.
Na ile pesa yenye nilimpa yote yenye alitaka mpaka sina deni na yeye.
Unajua sasa yeye atakwambia kulingana na kazi yenye nimefanya mpaka saa hizi ndio fee yangu. Sasa kitu yenye iko atakurudishia tu file na wewe utafute wakili mwingine.
Eh? Na hiyo pesa iende hivyo.
Kibahati mbaya ni hivyo kwa sababu hata yeye amefanya kazi kidogo.
Wow.
Na asipokuwa mwepesi kukurudishia faili.
Eh?
Inalingana kwa sababu under the principles ya advocate client relationship, kesi huwa inakuwa tu inakuanga mbili. Wakili anaweza shikilia tu file kama hujalipa fees. Hiyo tu.
Iko hivi, iko hivi madam, ngoja nikumalizie. Hiyo gari nilikuwa na gari mbili, matatu. Ilikuwa inaenda Bungoma. Sasa hiyo moja ililala huko asubuhi, vile ilikuwa narudi ikakutana na hii tinga ya rai hapo stage Mandevu. Gari imesimama inashukisha abiria na trakta ya rai inatoka pande ile inakuja tu inagonga gari hapo. Pa! Eh?
So ukafile kesi ya material damage.
Aya, sasa vile iligonga gari sikasukuma kando, driver alikufa, lakini abiria wenye walikuwa ndani hawakufa.
Wow.
Wakili aliniambia ukitaka hii kesi yako iende mzuri, lipa 75,000 alafu lipa 30,000 Alafu ulipe ngine sijui ngapi, na nilimlipa hiyo pesa yote yenye aliniambia na nilimaliza, na niko na marisiti, eh? Ati usipolipa sasa ya driver yule alikufa, utastakiwa kivyako. Na tulienda na hii assessor mwenye kuassess gari, eh?
Kidogo niulize swali Pauline.
Eh?
Wakati
Yake anakuja na mgongo. Sasa nilikuwa nataka kujaribu kuambia, inafaa muelewe kwamba hakuna mtu ako juu ya sheria. Hiyo ni kitu ya kwanza, si ndio? Hakuna Mkenya ambaye ako juu ya sheria. Na pia ukichukua sheria mikononi mwako, unajua utapata consequences. Mtu akikukasirisha saizi alafu uende umchape, unajua utashtakiwa for a criminal offense ya assault, hautapona. Sana nataka najaribu kuambia, hata nyinyi pia mjaribu kuwa try to be, niseme nini, msireact hivyo immediately kwa sababu mtu amekukasirisha. Unaona? Kwa sababu two wrongs cannot make a right, si ndio?
Kuwa watulivu.
Two wrongs cannot make a right. Kama mtu amekukosea, jaribu kutafuta njia ambayo mnaweza solve hiyo shida bila ku break another law. Unaona? Bila kuongeza makosa ingine. Kwa sababu mtu akikuchapa saa hizi, kesho uende umrarue masikio. Unajua utashtakiwa kwa attempted murder. Hivyo tu. Na kwanza hii masikio ikitoka tu hivi ni grievous harm kwa sababu haiwezi toka. Hii ni haiwezi shonwa tena, si ndio? Ama unakuja kuchoma mwenzako na acid, unamkosea permanent injury. Hiyo ni lifetime sentence. Sasa tujaribu kuwa wapole.
Na niko na wakili, na hiyo wakili alifuatilia hiyo maneno mpaka nafikiria hiyo wakili alikuja akaitwa, na hiyo tycoon hiyo, akaambiwa mambo yake. Sasa wakili hata nikimpigia simu
Madam amesema ukiona mtu anakuzungusha zungusha, wachana na hiyo maneno yako, akupee fine, uende mahali pengine.
Alafu swali yangu ni kama gari ilikuwa na insurance.
Insurance Yeah.
Ulikuwa umeripoti Within 48 hours baada ya ajali kutendeka?
Saa hiyo tu saa 12 asubuhi, saa 12 asubuhi niliambiwa gari.
Kwa mama haki. Mama asitembea akaenda mbali na nyinyi mko pale nyumbani. Na tukasema tutachunga. Sawa sawa, asante.
Wewe unafunga mkutano kabla sijafunga?
Mimi ndio nafunga yangu. Ndio huko kufunga yangu.
Na mbona unasimama?
Hawa.
Mimi
Haya, ketini. Tutawasaidia na tuko na program, two very special programs yenye tuna run kwa hii yenye tunaita Haki na Uadilifu Mashinani. Program ya kwanza yenye ina involve hawa wazee. Kwanza kabla niseme, tupige makofi. Kitu yenye nitasema ni ya maana. Tupigeni makofi. Ina involve hawa wazee wenu. Hawa wanaitwa Kipgaa, sisi tunawaita Kipgaa, lakini ni wazee wa kijiji, wa mtaa. Hiyo Kipkaa, sijui kusema na Kinandi, sema na Kinyeri, Kipkaa, Kipkaa, Kipgaa. Kwa Kinyeri tunasema Kipgaa. Kwa hivyo tuko na training yenu, tutakuwa tunawafunza mambo ya mediation, tutakuwa tunakuja kwa forum zenu mkifanya mediation. Kwa hivyo mtakuwa mnatuona mara kwa mara tukikuja kwa vikao vyenu, ili wakati ambao kesi imeshindwa, mmeshindwa kusuluhisha kesi, tutakuwa tunawasaidia. Tutakuwa tunatuma mawakili ama mtu mmoja wa ofisi, sawa, kwa vikao zenu. Kwa hivyo mkuwe free kuuliza maswali na wao watu wakikuja mnawakaribisha. Shida ingine yenye huwa inatokea ni wakati ambao mna solve cases, huwa mnapewa kitu kidogo na the disputing parties. Sawa, hiyo both. Sasa kusuluhisha hiyo yote, sisi wenyewe ndio tutakuwa tunakuja tunasimamia hiyo gharama, kwa sababu saa ingine kesi wakati ambayo inafanyika, mmoja akitoa mingi kuliko mwingine ama mmoja akose, nini inafanyika? Justice itapatikana? Utafavor side gani?
Hapana, sio wa favor. Labda yule mtu ameenda imalizwe na asirudi, na sababu amesema atapata next time, labda inakuwa postponed until when the other parties.
Sawa sawa, kuavoid hiyo yote, tutakuwa tunakuja tunaangalia hiyo maneno yenu, hiyo pesa yenye huwa mnapewa kwa hiyo kikao, sawa? Na pia tutawaita kwa training kwanza, tutawaita kwanza kwa training before tuanze kuja mashinani. Nimengoja tu appointment from the county commissioner, not the deputy county commissioner. Nimesema county commissioner. Ndio tu train chiefs kwanza, alafu chiefs atuitie watu wake, nyinyi sasa wazee wa mtaa wote, sawa? Tumeelewana hapo? Hiyo ni program ya kwanza yenye tumeweka in our heart.
Program ya pili yenye tunataka kusisitiza ni mambo ya wamama wajane, widows. Widows, no, widows. Let's call them widows as at now. Tuko na program ya widows. Widows tutakuwa tunawatrain the Succession Act. Tumeelewana? So tutakuwa tunawatrain about succession, na wale ambao hawajapata kufile succession matters in court, tutakuwa tunawasaidia kufile. Kama ni advice, kama ni documentation, kwa sababu mkisoma kwa hiyo Legal Aid Act iko na different types of services kwa legal aid zenye inaweza kuwa advice, inaweza kuwa documentation, inaweza kuwa service. Kwa hivyo si lazima ulipiwe pesa kotini. Tutakuja tuangalie kama unajiweza, kwa sababu hatuwezi manage kulipia wajane wote, si ndio? Na kuna wale ambao wanajiweza kidogo kifedha. Mtu kama huyo, kile kitu tutampea ni mawaidha, lakini na ama documentation, alafu koti, pesa ya koti anajilipia. Lakini nyinyi wazee wa mtaa, kwa sababu nyinyi ndio tunataka kufanya kazi na nyinyi, nyinyi ndio mnajua huyo mtu kama anaweza pata pesa ama hawezi, ama pia anadanganya, si ndio? Kwa hivyo tutakuwa tunakuja kwa mzee wa mtaa, unaniambia huyu mama kweli ni mama mjane na anaweza pata pesa ya kulipa kotini, lakini hana information. Msaidie kwa kesi yake. Na kama pia unataka tumsaidie kulipa fedha, kwa sababu tumekuwa fedha kidogo sana, nimesema hatuwezi lipia kila kitu. Ukitaka tumsaidie, wewe ndio uta approve. Useme kweli Center for Human Rights pay for this, mlipie huyu mama pesa hiyo ya koti. Tumeelewana?
Sasa kuna mama
Eh. Wacha nikwambie example kidogo tu tumalize. Utakuja one on one. Na hata tumeshapeana contact. So asanteni sana kwa muda wenu, unless kuna burning issue yenye ina involve legal aid na ADR, lakini for personal questions ama maswali ambayo unataka usaidiwe peke yako kuhusu sheria ama mahali umefinyiliwa, kabla tuende hata kwa ofisi, tuko na mawakili hapo. Unakuja unaona mawakili wetu, unaweza pata muda kuongea na wao, wako very friendly. Utachukua namba yako ya simu, alafu sisi baadaye tutakupigia kutoka hapo tufanye follow up. Sawa? Tumeelewana?
Yeah.
Sawa. So karibuni sana kuongea na mawakili wetu. Asanteni sana kwa muda wenu, asanteni sana kwa kutukaribisha huku. Mungu awabariki. Tutafunga kwa maombi.
Jaji ni mtu amesomea kitu, atasoma makaratasi yote, wakubaliane. Wengine ni wavivu, anaambiwa mara ya kwanza anakosa, tena ya pili, ya tatu, jaji anatoka anaamua kesi.
Sana sana kesi za urithi.
Usaidie kuhusu kesi yoyote. Namba ya simu ni 07 07, ndio nasoma 0785517301. Wacha nirudie tena namba ya ofisi 0785717301. Wacha nisome kwa Kiingereza sasa. 0785 517 301. 517 301.
Yes.
Nataka kwanza niwashukuru sana kwa muda wenu, kwa kutusikiza na kutupea muda wenu na kutukubalisha tukuje kwa kikao pamoja na nyinyi. Building yenye tunakuanga tuko Johannesburg Plaza, second floor, room 14. Tuna deal na kesi zote zenye mmeambiwa, na tumewaambia sponsors wetu wako wanaitwa Amkeni wa Kenya, ndio maana imeandikwa hapo kwa poster. Ule ndio donor wetu, she's around. Nitataka usalimie.
Johannesburg, Nairobi ama Eldoret?
Eldoret, Johannesburg.